Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika masiku 10 bora, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapendezeshewa na amali njema anazozifanya mja, lakini pia tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na yaliyokuwa mema na kujiweka kando na mabaya. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu, leo tutakumbushana aya iliyokuwa katika Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tanaza'u, musizozane, fatafshalu, mutaingiwa uoga, mutaharibikiwa, watadhhaba rihukum, na mutapoteza nguvu zenu, wasbiru, na subirini, inna Allaha ma'a sabirin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni aya muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametukataza tusizozane, na akatuambia pale tutakapozozana tutaharibikiwa na tutapoteza nguvu zetu, na hii ndiyo hali iliyopo. Waislamu tumekuwa ni watu wa mizozo isiyokwisha kila siku. Ikifika wakati wa Ramadhani ni mizozo ya mwezi, ikifika wakati wa Arafa ni mizozo ya Arafa, ikifika wakati wa Idi ni mizozo ya Idi, ikifika yani sisi ni mizozo tu. Hivi kweli Uislamu ni dini ambayo itakuwa haina fatwa ya kuwaweka mashehe chini wakaangalia na wakaona kwamba huu ndio ukweli na wakaufuata? Sio kweli, wallahi sio kweli. Uislamu si dini ya namna hiyo. Ni kwa sababu watu wamefanya mizozo hii kama vile Simba na Yanga, kama vile watu wa mpira Manchester na Arsenal. Kila mmoja anataka ushindi, lakini kila mtu haitafuti haki. Sio kweli ya kwamba haki haijulikani, lakini kama watu wangelikuwa wanataka kweli kuifuata haki kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru. Na almarhum Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi akaweka bracket, akaweka mabano katika aya hii akasema subirianeni. Yani watu wangelikuwa wanaweza kukaa chini wakasubiriana wakaekeana dalili, watu wangeweza kufuata haki, lakini watu hawako tayari kufuata haki kwa sababu kila mtu ataka kuonekana kwamba yeye ndiyo mshindi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mizozo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuifuate, na Allah atujalie tuwe wamoja. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.